Okay, karibuni jamani, kwa jina naitwa Joshua Joseph. Hapa ninawaletea jinsi ya kutumia Adobe kwa njia ya Kiswahili. Kama unavyoona, hii ndo sehemu yetu, hii ndo Adobe yetu tulivyofungua, na ukumbuke pia hichi ni kipindi cha pili ukiachana na kile cha kwanza katika programu yetu hii ya AdobePhotoshop ambayo ni program ya kueditia picha. Okay, tutakachokifanya kama tulivyojifunza mara ya kwanza, tutaanza kwa kufungua faili yetu. Tutafungua new file au utatumia hii command ambayo ni control jumlisha n. Okay, ukimaliza utakuja hapo utachagua aina ya workspace yako, sehemu yako ya kufanyia kazi unataka iweje. Kama utataka iwe ni karatasi ya kimataifa utachagua hapa, kama ni A4, A ngapi utachagua hapa yoyote unayotaka wewe. Kisha utakuja utarekebisha hapa urefu, upana, utarekebisha hapa kila kitu, na resolution yake unataka iweje, utarekebisha hadi rangi ukitaka unaweza ukabadilisha hapo hapo pia. Okay, kwa hiyo mimi nitaweka huku okay. Tutaona hapa hii ni A4, karatasi ya A4 ambayo natumia sasa hivi. Hapa nitakwenda kukufundisha jinsi ya kutengeneza shape ya mduara. Utaenda hapa moja kwa moja katika hii sehemu yetu hapa, utakuja utabonyeza upande wako wa kulia katika mouse yako au kipanya chako, kisha utakuja utachagua ellipse tool. Utakuja kwenye karatasi yako utachora hapa. Ukishamaliza kuchora utachagua rangi ambayo unaitaka. Kwa mfano mimi nataka hiyo hiyo red, nitachukua red. Nitakuja nitaongeza upana wa duara langu kwamba nataka liwe namna hii. Nitaweka duara langu namna hii. Nitakuja nitachagua pia mduara mwingine nao utaka mimi. Nitakuja nitachagua rangi, nataka rangi iwe ya blue. Kwa hiyo nitachukua rangi ya blue, nitaweka hapo rangi yangu ya blue. Kisha nikishamaliza nahitaji shape nyingine, nitachora pia shape nyingine. Kisha nitakuja kwenye rangi, nitaweka rangi ya njano, ndo rangi yangu nayoipenda pia. Kwa hiyo nitakuja kwenye shape yangu, nitakuja nitabonyeza sehemu moja, nitatumia control new. Nikishamaliza hapo nitakuja shape yangu hii, nitaiweka namna ambavyo nahitaji vile ikae. Kisha nikishamaliza kuiweka vile ambavyo nahitaji ikae, nitakuja nitaweka huku kwenye tiki. Kishamaliza nitakuja kwenye hii shape ya pili na yenyewe nitabonyeza control new. Nikibonyeza control new nitakuja nitaipunguza upana, nitaishape kwamba nataka ikae katika kitufe changu, huku nikishikilia shift pamoja na alt ili shape yangu iweze kukua upana katika kila eneo na kila site ambayo naitaka. Kwa hiyo nitakuja nitaiweka namna hii kama jinsi unavyoona hapa. Nitabonyeza okay. Shape yangu itakuwa hivi namna hii. Kwa hiyo nataka hii shape iwe pia na kimvuli kwa nyuma. Kwa hiyo nitakuja hapa nitaweka katika group vitu vyangu, kisha nitakuja nitabonyeza hapa, nitakuja hapa kuna sehemu imeandika blending option, nitabonyeza kwenye hiyo blending option. Nikishabonyeza kwenye hiyo blending option, nitakuja kwenye drop shadow ambacho ni kimvuli. Hakikisha hii rangi ya blue inakuwepo katika ile sehemu ambayo umebonyeza au sehemu ambayo umeelekezea. Kwa hiyo huku utakuja sasa ndo utachagua sasa hiyo shape yako unataka kimvuli hicho kiwe cha aina gani. Nitakusogezea karibu, unaweza ukaona side hii kuna kimvuli ambacho kimetokeza hapa kama kinavyoonekana hivi. Kwa hiyo mimi na prefer sana kutumia blue, lakini ngoja tutumie black ili tuweze kujua kwamba inakaa kiasi gani, kwa sababu black inakuwa hapa. Nilipunguza opacity ili isionekane sana, kwa hiyo nitajaribu kuongeza opacity ili tuone hiyo black imebadilika sehemu gani. Kama unavyoona, unaweza ukaona kwamba hii rangi yetu ya black imebadilika humu ndani pia na hapa nje pia. Unaweza ukaona rangi yetu ya black imekuja huku, imekuja na huku ndani, imekuja huku pia. Kwa hiyo unaweza hapa ukachagua unavyotaka wewe, unaweza ukaweka ukabadilisha hiyo drop shadow, ukaongeza, ukapunguza, unaweza ukafanya chochote ambacho unakitaka wewe.
Kwa hiyo kama unavyozidi kuona shape yetu inakuja inakuwa kwa namna hii. Pia unaweza ukaongeza text au maneno, kwamba unaweza ukachagua labda hapa tukaandika labda let's njoo tuseme labda tuandike neno lolote lile ambalo tunaweza kuliandika. Okay, tutaandika hapa Joshua. Okay, tutaandika Joshua. Kama unavyoona kwamba inakuwa tunaweza tukakuza pia. Hii ni extra, hii sio sehemu yetu ya kipindi jamani. Kwa hiyo tutaweka tu, kwa kuwa sio sehemu yetu ya kipindi, tutaikalisha tu namna hii. Okay, asante kwa kuwa na mimi. Ulikuwa na mimi Joshua Joseph kama kawaida. Asante, karibu tena. Usisahau kitu cha muhimu, hiyo button hapo, hicho kibutton hapo cha chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, usisahau hicho. Asante.